Niwape dakika 5. Simupige kelele mumalize. Unajua nilijua mulilipwa. Pigeni kelele mumalize tuendelee na ka. Mimi si mtu wa kuleta guna ati tupigane. Mimi naheshimu governor akiwa hapa, hata nyinyi mumuheshimu. Kama umelipwa hiyo ni ya leo na ni vizuri sana kwa sababu umepata kitu, si ndio? Nilisikia jana mlikuwa mnapewa kitu. Mnalipia kazi yenu. So nawaomba mpige kelele alafu mnyamaze. Tuendelee na governor yako hapa. Mimi sitaki heshima ndogo. Kama governor yako hapa sitaki heshima ndogo. Tutaki heshima ndogo. Wengine wametoka mbali na tumekuja kupeana basari hapa. Mnasikia? Mjichunge kabisa. Sasa mimi nawahakikishia nitaweka 5 million kwa ward kitty ya kutengeneza title deed zao. Jambo lingine la mwisho, sitaki kunena tena sana. Sisi tulienda public participation tukasema tunataka soko pale Heshima. Watu wetu wanafanyia kazi pale Heshima kwa barabara. Kweli ama longo? Watu wetu hapa wanafanyia kazi hapa maili 6 hawana soko. Na ile soko ilinunuliwa, shamba iko kule Kirathimo. Kule tunaweza jenga soko, watu wanaweza enda huko kweli? Tulienda public participation tukasema tujengewe soko wapi? Naomba DJ nikumaliza na maliza. Nikumaliza na maliza. Najua ni mtu wa DJ. Ndio MCA wa hapa Kiamaina Ward, hakuna mwingine. Namalizia tu tafadhali. Heshima ndogo ndogo wewe DJ my friend. Mimi ndio MCA wa hapa, please. Haleluya kwa neema, haleluya kwa neema, haleluya. Haleluya kwa neema, haleluya. Basari tumepata kwa neema, haleluya. Haleluya kwa neema, haleluya. Her Excellency the Governor of Nakuru County, Madam Susan Wakarura, CECMs ambao wako hapa wote, CEOs ambao wako hapa na MCAs ambao wako hapa. Mimi naitwa Paul Waweru Warege, MCA Kiamaina Ward, na kwa haraka sana nataka kuita MCAs wakuja wawasalimie na wajitaje majina. Asante, karibieni kwa haraka. Karibuni kwa haraka. Karibuni tu hapa mjitaje majina. Twende kwa haraka, naona mvua inaweza nyesha wakati yoyote. Kwa neema, haleluya, kwa neema, haleluya. Karibuni sana, tutaanza na mheshimiwa. Karibu.
So asante. Watu wa Kiamaina hamjambo. Kwanza ni kushukuru Mungu kwa hii nafasi. Mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Kirui. Mimi ni MC wa Barut. Barut iko Nakuru Town West. Asanteni sana.
Wananchi wa Kiamaina hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Bas, kwa majina mimi naitwa Talam George, natoka Subukia Sub County, Kabazi Ward. Mbarikiwe sana.
God is good and all the time. Wananchi wa Kiamaina hamjambo. Mimi naitwa David Muraya, ukitaka sana uniite Muna, MCA Flamingo Ward. Asante sana, Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina Cyrus Dida, MCA pale Mau Narok Njoro Sub County, na mimi ni kijana ya mama Tutam Damu.
Watu wa Kiamaina hamjambo? Hamjambo tena. Huyu ni wa Jeff mwenyewe, MCA wa Menengai.
Mbunge mtarajiwa wa Nakuru Town East.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Simon Kamau Karanja aka Kamau Kamam kutoka Kihingo. Asante gavana kwa sababu ya siku ya leo, na mimi ni member wa Education Committee. Asanteni sana.
Mungu ni mwema. Naitwa Elijah Murage, MCA wa Waseges kule Subukia na sijaoa.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Irene Cherop Cheboy, nominated MCA Mauche Ward.
Governor eh? Governor! Governor eh? Governor! Governor ni tu?
Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Helen Kitur kutoka Malo Ward, Kuresoi South. Kwetu tunasema governor tuta.
Hamjambo wote? Hamjambo. Chamgei tugul. Chamegei tugul. Oamune? Kikurena Lea Serem Obot Somok. Naitwa Lea Serem, mama triplets kutoka Kuresoi South, na huko tunasema Chemalel two term. Mnasema Chemalel? Hata hamjui Chemalel ni nani? Chemalel ni governor. Sasa huko kwetu tumesema yeye ni two term. Na hapa nyumbani kwake iko aje? Nitapeleka ujumbe hapo mbele 2027. Mimi nitaomba kiti cha women rep. Wamama mtanishikilia? Wamama hapo? Asanteni sana.
Watu wa Kiamaina hamjambo. Mimi naitwa George Nene, MCA kutoka Elementaita Ward katika eneo bunge la Gilgil. Naomba kwa sababu gavana wetu amesimama na watoto wetu, wakati ukifika pia na sisi tusimame na yeye. Asanteni sana.
Bwana asifiwe. Naitwa Alex Bor, MCA kutoka Kiptororo, Kuresoi North. Huko tumemshikilia governor na hapa nyumbani mnasema aje? Two term. Na tukijipanga na huyu mama 2032 William atakuwa amemaliza yake. Na pia yeye aende hiyo ya juu, kwani si ndivyo? Asanteni sana.
Basi basi basi, sini leo si imefika? Wacha nione salamu ya gavana, salamu ya gavana. We, sinyi mumetokezea, sinyi mumesema. Nimefurahi sana. Huko Kuresoi North, Nyota Ward tunasema ni tutamu, tunasema ni asante sana. Kwa majina ni Wesley Langat Kiptosha, ule mzee mwenyewe anashikilia gavana, yeah? Mimi ni ule anachunga kwa mlango, yeah? Huku hakuna kuchezea gavana, mambo ni tu, serikali yetu ni tu, kwa Ruto nayo. Nimewapenda sana. Mwah!
God is good. God is good and all the time, and that's his nature. Wow. Mi naitwa Catherine Wanjeri na mi ni nominated MCA huku kwenu, na tunawapenda sana. So actually mi nitasema maneno yote ni president ni governor ni huyu atajiongelea, si ndio? Lakini tuko pamoja. So actually mi nimefurahi sana kwa sisi, kwa nyinyi, na ni vizuri mkuje, na tafadhali mpeleke watoto shule. Please, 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 I beg you. Mpeleke watoto shule, si ndio? Lakini alafu kuna mama ameniambia kuhusu barabara, although hiyo nitaongea tu. Ni sababu kuna mvua, ndio? So please mgoje tu, ngoja kidogo. So please mgoje Barabara zitaundwa, lakini mvua pia ni mi. Asanteni.
Andũ a Bahati mũrĩega? Mwathani agocwo. Naitwa Grace Wambui wa Mwathi, na kwa neema zake Mwenyezi Mungu ndiye mimi ndiye MCA wa ward ya Bahati. Kwanza nĩ tũrenda gũcokeria Ngai witũ ngatho mũno nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ, na tũgacokeria gavana witũ ngatho mũno nĩ tondũ mahinda marĩa basari cirahanĩte ta cia didimia, wakiwa na magavana wengine walienda kotini na ndiposa tuko hapa, maana walifanya kazi yao vilivyo. Mũini wa rwĩmbo araugire atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ, mũndũ ũrĩa wĩkaga ũndũ mwega. Mbarikiwe.
God is good all the times. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ndĩmũcokerie ngatho mũno andũ a Bahati nĩ tondũ wa gavana witũ gwĩtĩkĩra gwĩtana na mũgetĩkĩra gwĩka atĩa. Ngai ndakĩmũrathime mũno. Njoke ndĩmũcokerie ngatho ingĩ tondũ nama mũrageretie kũhũrwo binyũ atĩ twamũheire maratathi. Ithe tiguo mũreragwo? Githĩ mũtironire message? Ngumo na ũgoci itigĩcokerere Ngai, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta rĩrĩa tũgũthomithia ciana ciao. Mũtumia wothe etĩaga mwana wake athomete, na tamu ĩrathirire nĩ mwarĩra mũno makana maheni mũranjĩraga rĩa ma biũ biũ wauga ciana citige cukuru, rĩa wauga biũ biũ ma ciana itigũthoma. No ngĩmwĩra second term ĩgĩkinya basarĩ mũgũcikora kũ? Githĩ ciagĩũka? Tũtikiuge Ngai arathime gavana. Wega umaga nakũ? Mũciĩ kwa gavana nĩkũ? Angĩhũrwo kwao rĩ, no etĩkĩrĩke kũu kũngĩ? Mũtikĩhoere gavana na mũhoere Lea. Mungu awabariki.
Thank you, Governor. Andũ a Kiamaina na andũ a Bahati, Bwana asifiwe. Majina naitwa Thoita Mwangi, MCA pale Dundori Ward, na ngwenda kumwira andũ a Bahati, Governor tumuhe kitamu cigana igĩrĩ, nĩguo nĩ ũndũ wake nĩkĩ gĩtatũma njuge ũguo, tondũ nĩ wega tũrore maũndũ marĩa twĩkĩirwo. Tene bursary twaheo ciringi 1,000, nĩguo, no rĩu thaa ici tũraheana kuma 3,000, mũndũ na mbeca nini. Na tukienda pale mbele, tunataka Madam Governor tukae chini tuongee, nigetha o ũguo tugaga kwĩna Kĩharũ na kwĩna kũrĩa Murang'a, gũkũ Bahati tũmĩtue Murang'a itũ, nigetha bursary tukamũhe kũrĩa kwa Ndindi Nyoro nĩ gũkorwo kũhana gũkũ ũguo, nigetha inyuĩ tũkamwĩra mũrĩhe ciringi 500 kana 1,000, icio ingĩ tũgeka atĩa, tũkaihũria ĩtiega ũguo. Ngai mwenda kĩmũrathime. Asanteni sana.
Asante, wapigieni makofi. Nasikia baadhi yetu tuko na MCAs ambao walikuwa wa kitambo. Ningeomba tu ruhusa msimame tu muwevu wananchi. MCAs ambao walikuwa wa kitambo tunawadhamini na tunashukuru. Sasa mimi nasema hivi, basari ambazo tumepewa na governor, na ninashukuru sana governor kwa sababu 2022 wakati tuliingia kwa hiki kiti alitupea governor, alitupea 2 million, na mimi MCA kwa ward yangu ile basari kiti ya ward tukawapea 3 million, tukawapea 5 million. Mwaka wa 2023 2024 governor akaona ni vizuri atoke kwa 2 million akatuongezea milioni nyingine moja ikakuwa 3 million, nikaongeza kwa ward fund yangu ikakuwa 6 million, tukawapea basari. Si hiyo ni sawa? Governor pia mwaka wa 2024 2025 pia aka maintain yake 3 million. Mimi nikaona niongeze kidogo kwa sababu ward yangu iko na watu wengi, iko na more than 70,000 people. Sio ni watu wengi sana? Nikaongeza 5 million, tukapea kila mtu basari, tukapeana milioni 8. Si hiyo ni sawa? 2025 2026 hii ambayo tunapeana leo nimeweka 8 million, governor ameweka 3 million na mimi nilikuwa nimeweka 5 million. Na kelele kidogo tuache, tuheshimu governor ambayo wako hapa. Tuache kelele, tusikize. Hii ni maendeleo governor, tumeshirikiana naye tumeleta hapa Kiamaina. Na sasa mwaka huu tunaingia, najua tano na mheshimiwa Her Excellency the Governor. Governor atakuwa ametupea 14 million. Mpigieni makofi. Na yeye MCA wenu kwa budget ambayo ni ya ward nitakuwa nimewapea 21 million. Wacha tuingie kwa maana ya maneno ya education. Mnasema kazi hakuna, kazi haijafanyika. Mimi kama MCA kazi yangu ni oversight, representation na mambo ingine. Wacha niwape dakika 5. Simupige kelele mumalize. Unajua nilijua mulilipwa. Pigeni kelele mumalize tuendelee na ka. Mimi si mtu wa kuleta guna ati tupigane. Mimi naheshimu governor akiwa hapa, hata nyinyi mumuheshimu. Kama umelipwa hiyo ni ya leo na ni vizuri sana kwa sababu umepata kitu, si ndio? Nilisikia jana mlikuwa mnapewa kitu, mnalipia kazi yenu. So nawaomba mpige kelele alafu mnyamaze, tuendelee na governor yako hapa. Mimi sitaki heshima ndogo. Kama governor yako hapa sitaki heshima ndogo. Tutaki heshima ndogo. Wengine wametoka mbali na tumekuja kupeana basari hapa. Mnasikia? Mjichunge kabisa. Sasa tumefanya, ngoja kidogo. Haya, tunaendelea. Mumemaliza? Sawa. Governor, ninashukuru. Sisi tunasema, mimi naambia governor, kuna watu wetu ambao wako hapa kwa slopes. Na kwa sababu ni rafiki ya Mheshimiwa Irene Njoki, ninanyenyekea, nimetumwa na hawa watu. Wale watu kuna kesi ambayo iko na watu ni ploti 6000. Tunaomba na tunanyenyekea governor. Kama unaweza tusaidia ile kesi isukumwe, iondoke, na kwa sababu Her Excellency MP wa hapa kwetu Irene Njoki anaketi kwa committee ya Land School National Government, atusaidie wale watu wapate hiyo kesi itoke. Na mimi nawahakikishia nitaweka 5 million kwa ward kitty ya kutengeneza title deed zao. Jambo lingine la mwisho, sitaki kunena tena sana. Sisi tulienda public participation tukasema tunataka soko pale Heshima. Watu wetu wanafanyia kazi pale Heshima kwa barabara. Kweli ama longo? Watu wetu hapa wanafanyia kazi hapa maili 6 hawana soko. Na ile soko ilinunuliwa, shamba iko kule Kirathimo. Kule tunaweza jenga soko, watu wanaweza enda huko kweli? Tulienda public participation tukasema tujengewe soko wapi? Naomba DJ nikumaliza na maliza. Nikumaliza na maliza. Najua ni mtu wa DJ. Mimi ndio MCA wa hapa Kiamaina Ward, hakuna mwingine. Namalizia tu tafadhali. Heshima ndogo ndogo wewe DJ my friend. Mimi ndio MCA wa hapa, please.
Tutulie, tutulie kidogo. Tutulie kidogo. Tunataka gavana wetu atuongeleshe, si ndio?